Ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kupitia rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kuthibitisha kwamba rasmi kwamba ameweza kuondoka katika ile nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na kikubwa zaidi, mara baada ya kuondoka katika nafasi hiyo, ameweza kuthibitisha ataendelea kuwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, na ameamua kumteua Cletus Magori kuwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba kwa upande wa mwekezaji ambaye ni Mohamed Gulam Dewji. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Cletus Magori atakwenda kushirikiana na Murtaza Mangungu kuweza kulisukuma gurudumu la klabu ya soka Simba kuelekea msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Salim Try Again Mwene hajaweza kujumuishwa sehemu ya wajumbe wa bodi ya klabu ya soka ya Simba.